Habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu uko salama. Karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima. Leo msomaji wako ni mimi Fatma Hassan. Karibu. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amewataka wanaharakati na vijana kutafuta njia sahihi ya kudai haki na sio kutumia njia ambazo zinahatarisha usalama wa wananchi, ambapo amesema baadhi ya nchi amani ilipotea, hali iliyosababisha kuzalisha wakimbizi walioenea sehemu mbalimbali duniani. Aidha, waziri wa mambo ya ndani amewahakikishia wananchi na Watanzania amani na usalama kuelekea mwisho wa mwaka. Ametoa wito huo wakati wa mkutano wa pili unaohusisha pande tatu ikiwemo serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR, ambapo wametumia mkutano huo kusaini nyaraka zinazoelezea mpango wa urejeshwaji wakimbizi 86,256 kutoka Kongo.
Sisi Watanzania ni vizuri tukajifunza somo hili kwamba tuna wajibu wa kutunza amani yetu.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Mambo ya Ndani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Shaban Bihango, na mwakilishi wa shirika la kuhudumia wakimbizi duniani nchini Tanzania UNHCR, Barbara Dosse, wameishukuru Tanzania kwa kuhifadhi wakimbizi hao kwa muda mrefu unaozidi miaka 30.
Sisi Watanzania ni vizuri tukajifunza somo hili kwamba tuna wajibu wa kutunza amani yetu ili na sisi kesho tusije tukageuka wakimbizi. Sasa sijui tunarudisha wenzetu kwao na sisi tutawafuata nyuma, tunaenda kwao, maana watakuwa wametulia. Kwa hiyo vijana na wale wote wanaharakati ambao wanafikiri njia hii ya vurugu na fujo na kuvunja amani ndiyo itakayowapa haki yao, hiyo njia ni ndefu mno.
Cette rencontre m'offre l'opportunité de saluer l'excellente relation et coopération qui existent entre nos deux pays frères et nos deux chefs d'État, Leurs Excellences, Madame et Monsieur les Présidents Samia Suluhu Hassan et Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Today, we combine our collective resolve to transform hope into action for Congolese refugees. Guided by the principles of the Tripartite Agreement of 2005, we affirm the right of Congolese refugees to voluntarily return home, and we jointly commit ourselves to ensuring that the choice to return is informed, safe, and dignified.
Jamii imekumbushwa kutowatenga watu wenye ulemavu kwa kuwapatia haki zao za msingi ikiwemo elimu na stadi za kazi ili kuepusha na mazingira ya kuwa tegemezi ya kupata ujuzi wa kujitegemea kwa kujipatia kipato baada ya kuhitimu masomo yao. Tujiunge na Henry Kavirondo kutoka Mwanza.
Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja.
Ni katika shule ya msingi Itumbili wilayani Magu mkoani Mwanza, watoto wenye ulemavu wakiungana na mataifa mengine kimataifa kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani ili kuikumbusha jamii umuhimu wa kutambua haki zao za msingi. Mkurugenzi wa shirika la Beyond Giving Tanzania Joseph Msuka amesema kuwa kupitia jitihada hizo za hamasa, baadhi ya wazazi wameacha tabia ya kuwatenga watoto kwa kuwaficha ndani ili wasipate haki zao za msingi kutokana na ulemavu.
Kama mlivyoona kwa leo, mfano wanafunzi wa shule ya msingi Itumbili wenye mahitaji wamefikia 103, lakini ukijumuisha kwa shule ya msingi Witi na wanafunzi 70, kwa maana ukiondoa shule za halmashauri ya wilaya ya Magu ambao ni jumuishi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, tumeweza kujitahidi kupiga hatua ya kuhamasisha jamii kupata uelewa kwamba watoto wenye ulemavu wana haki sawa ya kupata elimu sawa na watoto wengine ambao sio watoto wenye ulemavu.
Tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali kuwakumbusha wazazi na jamii Na watu mbalimbali na hata viongozi wa taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba watoto hawa pia wana haki kama watoto wengine pia, kama ilivyo kwa watoto wengine wana haki ya kupata elimu. Ikiwa tu ulemavu wao hauwazuii kuchangamana na watoto wengine, basi waandikishwe katika shule zilizo jirani na maeneo yao ili wapate fursa yao ya elimu, kwa sababu wote tunatambua elimu ndio kila kitu katika maisha yetu, ni ufunguo na msingi wa maisha yetu ya leo.
Kutokana na jitihada za wadau wa maendeleo za kutatua changamoto za watu wenye ulemavu, wazazi wanawasihi wadau wengine kuunga mkono jitihada hizo kwa kutatua tatizo la uhaba wa magodoro kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wa shule ya msingi Itumbili.
Nitatoa kiasi cha shilingi milioni 1 ili kiweze kutumika kwa ajili ya kukabiliana na hii changamoto ya vitanda na magodoro ili watoto wetu waweze kupata vitanda. Hali kadhalika nitaendelea kuwasiliana na mwalimu.
Tuna jukumu kubwa sana kama Wanatanzania kusaidia wenzetu. Tusione kwamba kama wewe una watoto ambao hawana ulemavu, mshukuru Mungu. Na yule ambaye ana watoto wenye ulemavu, muombee, msaidie pale inapowezekana.
Siku ya watu wenye ulemavu duniani huadhimishwa kila mwaka ili kuikumbusha jamii wajibu wa kutambua haki za watu wenye ulemavu ili nao waweze kufurahia maisha kama ilivyo kwa makundi mengine. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Shukran sana Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwanaharakati Mange Kimambi anayeishi nchini Marekani hadi Januari 28, 2026 baada ya upande wa mashitaka kueleza kuwa upelelezi bado haujakamilika. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Esther Mtebe.
Shauri hilo liliwasilishwa leo Disemba 4 mwaka huu 2025 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Hassani Makube. Wakili wa serikali aliomba muda zaidi kukamilisha taratibu za uchunguzi, ombi ambalo halikupingwa kutokana na kutokuwepo kwa wakili wa utetezi wa Mange katika mahakama hiyo. Hakimu Makube aliagiza upande wa jamhuri kuhakikisha taratibu zote muhimu zinakamilika kabla ya tarehe hiyo mpya ili kusudi kesi ianze kusikilizwa bila vikwazo. Mange Kimambi anakabiliwa na shtaka la utakatishaji wa fedha linalohusisha zaidi ya shilingi milioni 138.5. Inadaiwa kuwa kati ya Machi mosi hadi 31 mwaka 2022 alipokea fedha hizo katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam akijua chanzo chake ni uhalifu. Inadaiwa pia kuwa alizipata kupitia shughuli za uandishi wa habari bila kibali na kwa kutumia vitisho. Mashtaka hayo yanahusishwa na kifungu cha 12 cha kwanza D na cha 13A cha sheria ya utakatishaji wa fedha sura ya 423 ya mwaka 2019 pamoja na masharti ya serikali ya uhujumu uchumi. Disemba 2 mwaka huu 2025, video iliyosambaa mitandaoni ilimuonyesha Mange akithibitisha kufahamu kuhusu kufunguliwa kwa kesi hiyo na akidai kuwa serikali ya Tanzania inapanga kumrejesha nchini. Kwa mujibu wa Extradition Act 2019, kosa la utakatishaji wa fedha ni miongoni mwa makosa yanayoweza kupelekea nchi kuomba kumtuhumiwa kurejeshwa kupitia mikataba ya ushirikiano ya kimataifa. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Siku chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuzungumza na wazee wa jiji la Dar es Salaam na kulihutubia taifa, baadhi ya wazazi mkoani Mbeya wamewashauri vijana nchini kuachana na maandamano na vurugu zinazohatarisha usalama wa maisha yao na badala yake wawatumie wazee kufikisha kero zao kwa viongozi ili zipatiwe ufumbuzi. Taarifa ya Rosi Chapewa inafafanua zaidi.
Wazazi ambao wamejitokeza kwenye tamasha la Injili lililoandaliwa na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini jijini Mbeya, tamasha ambalo limelenga kuliombea taifa ili liendelee kuwa na amani. Wanashauri vijana kuwatumia wazee kufikisha changamoto zao.
Vijana wetu tunawashauri kwamba kama kuna chochote ambacho wanaona taifa letu linaenda kinyume, wakae na wazee. Wazee wapo, wawaambie wazee wanaweza kafikisha kwenye uongozi wa juu. Maana hapa tumekuja kuombea taifa letu la Tanzania pamoja na viongozi na rais wetu, kumwombea kwamba aongoze taifa letu. Haya magomvi yanayotokea na mafarakano ni kwamba vijana wachache wanashawishika na kuwashawishi wenzao.
Wakiwahubiria wananchi kwenye tamasha hilo, viongozi wa dini Wameunga mkono msimamo wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wa kuwataka Watanzania kushughulikia matatizo yao wenyewe badala ya kutaka watu kutoka nje ya nchi.
Wakati viongozi wa serikali wanahangaika, wakati wanasiasa wanahangaika, wakati kila taasisi zinahangaika, wanajaribu kutafuta majibu kwa sababu kuna mambo yaliyoingia yaliyoishtua taifa letu. Tumeona, tumekutana na uzoefu ambao hatujawahi kukutana nao toka uhuru wa taifa hili, na tumeona kuna mlango umefunguka ambao shetani ameutumia huo mlango ili atupige. Kwenye taifa letu la Tanzania kuna ukuta umebomoka. Ni lazima, hatutasubiri watu kutoka nje watujengee ukuta wetu, tutaujenga wenyewe kwa kumwita Bwana wa majeshi aliye hai.
Tunahitaji ya amani katika nchi ya kwetu. Tunahitaji kupata amani, tunahitaji kupata faraja sana katika maombi haya. Tunamshukuru Mungu sana. Kwa kweli tumemwona Mungu.
Tumejifunza kitu na tunajua kabisa kwamba kama taifa la Tanzania kubebwa linabebwa na maombi. Wakristo wengi na Waislamu sana, sehemu kubwa ni maombi ndio yanayotusaidia.
Kutoka hapa katika uwanja wa zamani wa ndege jijini Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Hifadhi ya Taifa ya Ruaha imewataka wadau wa utalii kutumia fursa ya uwepo wa maji moto kama sehemu ya kuongeza thamani ya safari za wageni, hatua inayolenga kujenga bidhaa mpya ya utalii na kupanua upekee wa vivutio vinavyopatikana ndani ya hifadhi hiyo. Taarifa ya Jimmy Mengele kutoka Ruaha inafafanua zaidi.
Akizungumza katika eneo hilo, afisa uhifadhi mkuu kitengo cha utalii Amina Rashid amesema maji moto yanayopatikana Ruaha ni asili na yanachochewa na joto ndani ya ardhi bila msaada wa teknolojia za kibinadamu. Ameeleza kuwa utalii wa maji moto unatoa nafasi kwa watalii kupumzika, kurejesha nguvu za mwili na kupata utulivu baada ya shughuli za kutembelea watalii na hifadhi ya Ruaha.
Huu ni utalii mpya, ni zao jipya. Ninaweza kusema kwamba ni zao katika hifadhi za taifa Tanzania, ni zao ambalo huwezi kulipata sehemu yoyote. Kwa hiyo hakuna nguvu ya binadamu hapa, ila yamechemshwa, ni maji ya asili na Mwenyezi Mungu pekee.
Faida ya kwanza, maji haya yanatibu magonjwa ya ngozi. Kutokana na kuwa maji haya yanapita kwenye miamba yenye salfa, huwa yanakuwa na salfa. Kwa hiyo mtu mwenye ugonjwa wa ngozi akitumia haya maji ni rahisi kupata tiba kutoka kwa ugonjwa wa ngozi.
Aidha, kulingana na tafiti zilizofanyika ndani ya hifadhi zinaonyesha uwepo wa madini muhimu katika maji hayo ambayo ni muhimu kwa mwili wa binadamu, yanachangia pia afya ya wanyama wanaotumia maji hayo. Ameeleza kuwa ubora huo wa maji unaifanya Ruaha kuwa ni kivutio adimu ambacho hakiwezi kupatikana katika hifadhi nyingine hapa nchini.
Eneo la maji moto, baada ya kufanya utafiti, tuligundua lina zaidi ya nyuzi joto 49.9, ambapo ni tofauti na chemchem nyingine ambazo zipo eneo la nchi hii ambazo hazina maji yenye joto la kiasi hicho.
Jimmy Mengele, Channel 10, Iringa.
Jeshi la Sudani limerejesha udhibiti wa mji wa Mabsut uliopo katika jimbo la Kordofan kusini mwa nchi hiyo siku ya Jumanne baada ya mapigano makali na vikosi vinavyoshirikiana na Rapid Support Force RSF, mashahidi wameeleza. Witness Ngalawa anatujuza zaidi.
Kwa mujibu wa simulizi za mashuhuda waliongea na shirika la Anadolu, jeshi lilifanikiwa kuutoa mji huo ulioko magharibi mwa Al Abasia Tagali baada ya kupambana na wapiganaji wa harakati ya ukombozi ya watu wa Sudani Kaskazini. Kwa ushindi huo, jeshi sasa linadhibiti maeneo yote ya magharibi mwa Al Abasia Tagali, ambapo wanajeshi pia wamechapisha video kwenye mitandao ya kijamii wakionyesha na kudai kuwa wametwaa Mabsut. Eneo la Al Abasia Tagali ni muhimu kimkakati kwani linaunganisha sehemu ya kaskazini na kusini za Kordofani Kusini. Udhibiti wake huwapa majeshi uwezo wa kutawala njia kuu za usafiri zinazoathiri mienendo ya kijeshi na ya raia katika ukanda huo. Siku ya Jumapili, jeshi la Sudani lilichukua maeneo mengine kadhaa magharibi mwa Al-Basia Tagali baada ya mapigano dhidi ya kundi la RSF. Kwa sasa kundi la RSF linadhibiti mikoa yote mitano ya Darfur kati ya mikoa 18 ya Sudani, huku jeshi likidhibiti sehemu kubwa ya mikoa 13 iliyobaki ikiwemo mji mkuu wa Khartoum. Machafuko nchini Sudani yalitokea kati ya jeshi la RSF tangu Aprili mwaka 2023 na yamesababisha vifo vya angalau watu 40,000 na kufanya zaidi ya milioni 12 kuyakimbia makazi yao kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10 Plus.
Wakazi wa kata ya Mabatini na Mkuyuni jijini Mwanza wameiomba serikali kuhakikisha ukamilishaji wa ujenzi wa barabara, madaraja na upanuzi wa kingo za mito katika maeneo hayo ili kuepusha athari za mafuriko. Taarifa ya Henry Kavirondo kutoka Mwanza inafafanua zaidi.
Wakizungumza katika ziara ya mbunge wa jimbo la Nyamagana John Nzilanyingi wakati akikagua miradi inayotekelezwa jijini Mwanza, wakazi hao wamesema mvua hizo zimekuwa zikiathiri miundombinu muhimu na hivyo kuongeza changamoto ya usafiri na usafirishaji.
Changamoto kubwa hapa kwa wakazi wa Mabatini ilikuwa ni mto Mirongo, ambao tayari daraja hili limeleta changamoto kubwa sana, lakini kwa serikali naona kidogo wamepunguza changamoto, lakini bado miundombinu bado inaleta shida, kwa sababu bado kuna vyanzo vya maji vinavyotoka kwenye milima vinaleta hapa, tayari vinasababisha mafuriko.
Soko lote linajaa maji, hakuna mtu anaweza kuingia kununua bidhaa ya aina yoyote. Hata sisi wenyewe wafanyabiashara tunaathirika na yale maji yanayoingia mle sokoni. Ndio athari kubwa sana tunaoipata kama sisi wafanyabiashara ambao tumepakana na hili barabara linalotengenezwa, kwa sababu tayari hakuna mitaro ya maji.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo hilo John Nzilanyingi amewatoa hofu wakazi wa maeneo hayo kuhusu ukamilishaji wa miradi hiyo kwa kuwataka kuwa na subira, huku akiwahakikishia kuwa serikali inaendelea kutekeleza miradi hiyo ili ikamilike kwa wakati.
Serikali inao mpango wa kuipanua hiyo mito, kujenga kingo ambazo zitakuwa ni ndefu. Na kwa kipindi chetu cha miaka 5, kwa ushirikiano wangu pamoja na waheshimiwa madiwani, nataka niwahakikishie changamoto hii itakuwa historia katika jimbo letu la Nyamagana, jiji letu la Mwanza na kwa wakazi wa Mabati.
Aidha, akiwa katika maeneo ya miradi hiyo, Nzilanyingi akaonyesha kutoridhishwa na mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa barabara ya Mkuyuni, ambapo amemtaka kukamilisha ujenzi huo ifikapo Januari 15 mwakani.
Tarehe 10 mpaka 15 barabara ianze kufanya nini? Mkandarasi mjenzi yuko hapa, mwakilishi wa meneja ya TANROADS ya mkoa wa Mwanza yuko hapa. Hizi fedha ni za Watanzania. Hizi fedha ni za wananchi wakazi wa kata ya Mkuyuni ambazo zinatoka kupitia kodi wanazolipa. Ni lazima tuzisimamie kikamilifu.
Ikumbukwe kuwa hii ni ziara ya kwanza kwa mbunge Nzilanyingi tangu achaguliwe na wananchi wa jimbo la Nyamagana jijini hapa kuwa mbunge wa jimbo hilo. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Wanafunzi wanaohitimu fani mbalimbali hapa nchini wameweza kukuza uchumi wa taifa kwa kutumia bunifu ambazo zinaendana na bidhaa zitokanazo na teknolojia ambazo zitaingiza fedha nyingi za kigeni badala ya kupokea bidhaa hizo kutoka nje. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa sayansi, teknolojia na ubunifu Wizara ya Elimu, Profesa Ladislaus Mnyone, kwa niaba ya katibu mkuu wizara hiyo Profesa Caroline Nombo, wakati wa kutoa tuzo na zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo kwenye taaluma na ubunifu wa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam DIT. Profesa Mnyone amesema mataifa mengine ikiwemo China yanatumia vizuri fursa zitokanazo na ubunifu sambamba na kuzalisha bidhaa ambazo huuzwa katika mataifa mengine ikiwemo Tanzania, na kwamba Tanzania kupitia kituo chake cha umahiri inaweza kubuni miradi yenye kuleta suluhu ya changamoto zinazoikabili jamii.
Export products ambazo ni tech related zinawazalishia around 1.8 trillion US dollars. 1.8 trillion US dollars. Technology related products. Unaweza ukaona kwamba vyuo kama hivi tukiviendelea kuvisupport na kuwatengenezea vijana wetu mazingira mazuri zaidi ambayo kinaendelea kufanyika, lakini lazima tuboreshe zaidi.
Mkuu wa taasisi ya DIT Profesa Preksidis Ndomba amesema tuzo hizi zimelenga kuwatambua na kuchochea maendeleo na ukuaji wa taasisi na kwamba wahitimu wasiangalie kupata degree bali kutumia ubunifu na huduma wanazotoa.
Ubunifu wako haitoshi, inabidi uwe industrialist, uwe entrepreneur, uweze hiyo degree yako na ubunifu wako uweze kupokelewa kwenye industry.
Inanipa mimi motisha kuendelea kufanya vizuri katika jambo lolote, iwapo niwe kazini, iwe sehemu nyingine. Sivyo, pia inatoa motisha kwa wale ambao wako chini wanavyotazama.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania TLSB imefanikiwa kukamilisha ukarabati wa maktaba ya mkoa wa Ruvuma ambayo imegharimu shilingi milioni 134 baada ya kusimama kwa muda mrefu bila kutoa huduma kwa wananchi, huku jamii ikitakiwa kutumia maktaba hiyo katika kujiongezea ujuzi na maarifa katika kutatua changamoto. Dita Nyoni anaripoti.
Akifungua maktaba iliyopo manispaa ya Songea, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Hamedi Abasi Hamedi amesema mkoa umeingia katika ramani ya mabadiliko ya maarifa na msingi mpya kwa wanafunzi, walimu na jamii katika kuongeza ubunifu na utafiti duniani.
Kwamba maktaba ni nyenzo muhimu ya kupunguza pengo la maarifa, lakini kuongeza usawa wa fursa na kujenga uchumi wa kisasa wa viwanda, ubunifu na tehama. Kwa hiyo kupitia maktaba hii tunaweza tuka access mambo mengi ambayo yatatufanya na sisi tuwe katika dunia ya sasa.
Kwa upande wa mkurugenzi mkuu wa huduma za maktaba nchini Dr. Mboni Ruzegea amesema kwa muda wa miaka 3 maktaba imeshindwa kutoa huduma kwa wananchi kutokana na uchakavu wa miundombinu, huku baadhi ya wanafunzi wakaeleza namna watakavyokwenda kunufaika na huduma.
Huduma zitolewazo hapo ni pamoja na utoaji wa huduma za elimu kupitia shughuli za usomaji na utafiti na upatikanaji wa machapisho kwa ajili ya kupata maarifa, lakini burudani, lakini vile vile na kujenga watu tabia ya kupenda kusoma machapisho.
Pamoja na vitabu vingi mtakavyotuletea hapa, lakini mtutafutie kwanza vitabu ambavyo vinaelezea mazingira yetu kwanza. Kwa mfano, katika historia tunafahamu historia ya Wangoni, tunafahamu mapambano ya Wangoni, vita vya Majimaji. Ukitafuta kitabu cha vita ya Majimaji kwa mtoto wa hapa ataelewa vizuri zaidi kuliko mtoto aliyeko Tarakea.
Pia maarifa hayo yanaweza kusaidia kuwa na maadili bora, kuishi na watu pia vizuri katika jamii, hata pia maarifa ya shuleni. Hivyo mwanafunzi anaweza kupata maarifa mbalimbali ambayo amejifunza shuleni na kujiongezea zaidi.
Kutoka Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Madiwani katika halmashauri ya Kibaha Vijijini wameshauriwa kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato kwa kubuni vyanzo vipya vitakavyowezesha kutoa huduma bora na kuwaletea wananchi maendeleo endelevu. Margaret Malisa ana taarifa kamili.
Rai hiyo imetolewa na Katibu Tawala wa Wilaya ya Kibaha Moses Magogwa wakati wa kikao cha kwanza cha baraza la madiwani na kuapishwa kwa madiwani wapya katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha Vijijini.
Madiwani, kazi yenu ni kuwa wabunifu, kupokea, kusikia changamoto za wananchi, lakini pia kusaidia kuwa sehemu ya kusaidia halmashauri kuweza kutimiza malengo ya kibajeti.
Akizungumza mara baada ya kuapishwa rasmi kuwa mwenyekiti wa baraza la madiwani, Mheshimiwa Shomari Mwishe, diwani wa kata ya Soga, alisisitiza ushirikiano kati ya madiwani na wataalam, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Regina Bieda akiwapongeza kwa ushindi mkubwa waliopata, huku akiahidi kushirikiana nao katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Sisi kama viongozi, jukumu letu tutaendelea kusimamia ili kufanikisha yale ambayo halmashauri hii inatuhitaji tufanye. Jambo mojawapo, mwenyekiti wangu wa kikao alikuwa anamalizia, alisema ni lazima tuhakikishe tunakusanya mapato, kwa sababu natambua mapato ndio roho ya halmashauri. Huko naomba tuendeni tukafanye kazi kwa pamoja.
Sisi kama wataalamu, jukumu letu ni kushirikiana nanyi ili kutimiza matarajio ya wananchi kwa kuonesha matokeo chanya na utumishi uliotukuka, lengo likiwa ni kuwaletea wananchi maendeleo.
Mbunge wa jimbo hilo la Kibaha Vijijini Mheshimiwa Hamud Jumaa Pamoja na mambo mengine, alisisitiza madiwani hao na wananchi kwa ujumla kulinda amani ya nchi.
Kuna watu wanasema jambo la kwanza afya duniani. Mimi nasema jambo la kwanza amani. Kama hatuna amani, maanake hata hiyo afya haitokuwepo tena. Leo tunashuhudia baadhi ya mambo ambayo yametokea. Watu wengine walikuwa wazima, lakini sasa wamekwenda kutokana na nini? Afya, hawakuwa na amani, wamekwenda kuharibikiwa afya.
Katika baraza hilo jipya la kwanza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Kibaha walihudhuria wadau mbalimbali wakiwemo wananchi, wakuu wa idara na viongozi wa CCM wilaya ya Kibaha vijijini. Margaret Malisa, Channel 10.
Wananchi mbalimbali mkoani Njombe wamesema mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF awamu ya tatu kipindi cha pili kutoka mwaka 2020 hadi 2025 chini ya serikali ya awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wamepata matokeo chanya yaliyowezesha kuinua uchumi wao kupitia miradi ya kilimo cha parachichi, jambo ambalo baadhi wameomba kutoingizwa kwenye mpango huo awamu inayofuata. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Michael Patrick.
Nasema asante kwa hapa nilipofikia. Naomba niwe nimeshategemewa, naweza kujitegemea.
Hayo yamesemwa mbele ya mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka wakati alipofanya ziara ya kutembelea baadhi ya kaya za wanufaika na kukagua miradi inayotekelezwa na TASAF yenye kauli mbiu ya Samia Impact katika kijiji cha Igomba kata ya Saja wilayani Wanging'ombe na zahanati ya kijiji cha Kiumba kata ya Lyamkena halmashauri ya mji Makambako.
Nimeanza hizi parachichi zina miaka 2, mwaka huu nimeuza kwa trei 2 ambazo nimepata 40,000 na zipelekea hizo hela kunufaisha kwenye ng'ombe.
Mimi hapa nimefanya shughuli kazi ya kuchanganya mchanga na zege. Nilikuwa nalipwa kwa day.
Bei gani?
Kwa siku 10,000.
Uligonga kama siku ngapi?
Wiki 2.
Kwa kama 140,000.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali katika maeneo ya wananchi imeendelea kuwa na manufaa makubwa hivi sasa.
The Samia Impact ni kwa namna tunatafsiri kwa namna ambavyo uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia umeimpact maisha, umegusa maisha ya kawaida ya mwananchi wa kawaida. Kwa sababu lazima mjue kwamba miti hii miparachichi haikununuliwa na mkuu wa mkoa. Hii ni program ambayo Mheshimiwa Rais alikubali kutoa miche ya parachichi bure. Unapanda mti pesa, unakupa kivuli, hewa nzuri, tunda na hela.
Imeelezwa kuwa miradi ya TASAF ndani ya mkoa wa Njombe imeendelea kuwa chachu ya kukuza uchumi wa kaya na kubadilisha maisha ya mwananchi mmoja mmoja.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka Wanawanging'ombe.
Na vivyo hivyo tayari inapelekea baadhi ya wananchi kujikipu bize kuona kwamba ni wanatingwa shughuli za uzalishaji mali kupitia kupanda matunda.
Sisi halmashauri kuna vitu tumesema tuvifanye, tuwe sasa na bajeti ya kuanzia kwa ajili ya viuatilifu.
Kutoka hapa katika zahanati ya kijiji cha Igomba kata ya Saja wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Asante Michael Patrick kwa taarifa hiyo. Na taarifa yake basi, mtazamaji, inatupa nafasi kwenda kuzitazama habari za biashara na uchumi. Endelea kusalia nasi.